Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiwa kwenye risala yetu 25 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hima, bidii ya muumini na pepo na kuitaka pepo, na sote tuitaka pepo. Fayaman turidu ljanna, ewe mwenye kuitaka pepo, tub ila Allahi taubatan sadiqa, tubu kwa Mungu toba ya ukweli. Ya man turidu ljanna, ewe mwenye kutaka pepo, hafidh ala salawati wa tartili layat, hifadhi swala zote na soma aya za Qurani. Ya man turidu ljanna, ewe mwenye kutaka pepo, ahsin ila lfuqarai, wafanyie ihsani mafukara, wamsah rasa yatim, yani papasa kitwa cha yatima. Ya man turidu ljannata, ewe mwenye kutaka pepo, la budda an takuna dha himma, hapana budi uwe na bidii, tas'a biha ila alqimma, bidii yako ikifikie kwenye kima cha juu. La tardha biddun wala tas'a waraa assarab, usiridhike na mambo duni, wala usende mbio nyuma ya mande ikawa kasarabin biqiatin yahsabuhu dhamanu ma. Ya man turidu ljanna, ewe mwenye kutaka pepo, iyaka an takuna, na kutahadharisha usiwe, mimman qala fihi Yahya ibn Muadh, ni miongoni mwa wale waliosemwa na Yahya kijana cha Muadh, amalun kasarabi, matendo kama mande, wa qalbun min attaqwa kharab, na moyo kutokamana na ucha Mungu ni gofu, wa dhunubun biadadi ramli watturab, na madhambi kama idadi ya ntanga, ntanga fori na ntanga wa kawaida. Thumma tatma'u fil qawa'i bil atrab, kisha unatamaa upawe wasichana wale ambao vifua vimesimama. Ma akmalaka law badarta amala, ungekuwa na ukamilifu ulioje lau ungefanya haraka matarajio yako kuwakamilisha kwa amali njema. Ma ajalaka lau badarta ajalaka, ingekuwa ni utukufu ulioje utakaopata lau ungefanya haraka kutekeleza kwa huu muda wako. Ma aqwaka lau khalafta hawaka, ungekuwa na nguvu zilioje kwamba kama ungehalifu matamanio ya nafsi yako. Ndipo Ibnul Qayyim al-Jawziyya akasema, wa himmatul mu'mini, na bidii ya mu'min, mutaalliqatun bil akhirah, hufungamana na akhirah. Fakullu ma fi dunya, yote vilivyomo duniani, yuharrikuhu ila dhikri al-akhirah, hutaharaki kuikumbuka akhira. Sahibul himma yasbiqul umma ila alqimma, sikia maneno hayo. Mwenye bidii huwatangulia umma kwenye daraja za juu. Wasabiquna sabiquna ulaika almuqarrabuna fi jannati naim. Utafakari ujumbe huu na itafakari risala hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.